Mwaka jana mwezi wa 10 tarehe hizo hizo nikafika hapa hapa Mtume.
Ndio.
Ukanigusa kupitia watu wa mikoani.
Ndio.
Nikarudi nyumbani na maji ya upako na mafuta.
Aha.
Nikatumia.
Ndio.
Mwezi wa 4 nikaandika maombi 12 kupitia Pasaka ya kula mwili na damu ya Kristo.
Ndio.
Mwili wa Kristo nikala ndizi.
Ukala ndizi kule nyumbani.
Alafu na chai, damu nikanywa chai.
Piga Yesu makofi. Sasa mtu akasema, sio hivyo, lazima uchukue hii. Sikiliza, issue hiyo haiendi na sheria, inaenda na imani.
That issue is not going with law, it goes with faith.
Ndio maana mwingine hana keki ya upako, anachukua ugali nyumbani.
Others, they don't have anointing cake, they take God.
Kinachofanya kazi sio keki, ni imani.
What works is not the cake, it's faith.
Upako, nguvu ya Mungu haipitii kwenye kitu, inapitia kwenye imani.
Anointing. The power of God is not using, it's go by faith.
Sema amen. Endelea.
Baada ya maombi 12 kupitia Pasaka ile, kufikia msimu huu Mtume namshukuru.
Ndio. Ulienda kwenye shamba ulifanyaje? Ulimwaga maji ya upako?
Na ndiyo nilikuwa natumiaga.
Kwenye shamba ulimwaga maji ya upako?
Ndo kufikia msimu huu nimefunguliwa mengi sana.
Ndio. Nini kimetokea?
Ndani ya maombi 12 mengi nimefunguliwa.
Nini kimetokea kwenye shamba lako?
Nikaandika nipate kahawa nyingi, nimepata gunia 192.
Pigia Yesu. Ulikuwa unapata,
Nilikuwa napata gunia 120, 100 mpaka 120.
aha. Na unapata shilingi ngapi?
Baada ya upako nimepata 192.
Unapata milioni ngapi? Ulikuwa unapata milioni 20 na kitu.
Nilikuwa napata milioni 18 mpaka 22 ndani ya miaka 8.
Baada ya upako
Baada ya upako hiyo kahawa akafika mnunuzi akasema alipe kilo shilingi 7,000, shilingi 8,500.
nini kimetokea?
Nimepata milioni 76.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kutoka 10 na kitu.
Ndiyo.
Kuna watu maisha yao yanaliwa bila wao kujua.
There are people, their lives are eaten without them knowing.
Nimekuja kusema kile ulichokuwa unaibiwa bila wewe kujua utarudishiwa na utajua umerudishiwa.
I've come to say, whichever they was taken without you know, they'll return to you and you'll know that they are back.
Mara 100, mara 7.
100 times, 7 times.
Ni wakati wa watu wa giza kukutumikia wewe.
It's a time of people of darkness to save you.